Baada ya maneno kuwa mengi sana kumhusu Uncle Shamte, babu wa taifa, baba yake na Diamond Platnumz ambaye ni baba mlezi, ameamua kufanya ya kwake angalau kukata kilimilimi baada ya maneno kuwa mengi sana. Unajua zile kibongobongo watu wanaongea sana bwana. Sasa ameamua kidogo kukata kilimilimi. Niliona pia comment zilikuwa nyingi sana na nilijua tu pia kwamba kitakachofuata ni hiki, kwa sababu alikuwa kama hapa mwishoni ameanza kulaumiwa sana na wabongo, lakini pia naamini ameamua kuishi na akili zenu, kwa sababu kuna raia mlikuwa mnadisi kwamba muda mrefu siku hizi hatuoni unamsifia mama, unamposti mama na vitu kama vile pale. Bwana, unajua pia hawa ni watu wazima ambao umri umeenda sasa hivi, wana mambo mengi ya kufanya. Mtu kama Uncle Shamte sasa hivi tayari ana mambo yake mengi sana ya kufanya, lakini pia Bi Sandra yeye mwenyewe mama yake na Diamond Platnumz sasa hivi ana mambo mengi sana ya kufanya. So natamani pia tuwapumzishe waendelee na mambo yao mengine. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya Uncle Shamte, lakini anyway, kibongo bongo bwana. Bongo tunafurahisha sana. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana. Mimi sijui kwa nini, lakini inawezekana kuna tension ambayo ipo kwenye hii kitu. Baada ya maneno kuwa mengi, Uncle Shamte ameposti picha akiwa na mama yake Diamond Platnumz na kuandika, ninavyoipenda hii picha ni sawa na ninavyompenda mke wangu. Yaani anavyoipenda ile picha ni sawa sawa tu na anavyompenda mke wake. So ni picha moja kali ambayo ukiitizama unaona kweli ni picha kali na inavutia. And baada ya kusema ni sawa na anavyompenda mke wake, nimeona pia stories zimekuwa nyingi sana. Wapo ambao mmesuzika mioyo yenu kwa kuona Uncle Shamte amemposti bi mkubwa na kuandika yale maneno, ukilinganisha na vile ambavyo huwa anachukuliwa kama ni jamaa ambaye alienda kuwa na mahusiano na mama yake Diamond Platnumz kwa kimaslahi tu, lakini si kimapenzi. So moja kati ya kitu ambacho mimi nimependa ni hiyo kuona amemposti bi mkubwa na kuandika anavyoipenda ile picha ni kama anavyompenda mke wake ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz. So naamini kupitia hiyo pia imepunguza maneno mengi kwa watu kwamba inawezekana, kwa sababu hapo katikati pia nakumbuka ilikuwa kama penzi haliko vizuri kati ya hawa wawili, lakini baada ya kupostiwa hii naona kama kila kitu hivi kinaonekana kipo sawa, licha ya kwamba walionekana kuwa pamoja maeneo ya airport kumpokea bibi Zari the Boss Lady, lakini ikaonekana kama inawezekana watu wasiwe sawa na nini, kama unavyowafahamu wa Bongo. Lakini kupitia peji ya Uncle Shamte mwenyewe baada ya kuposti picha, na alikuwa na sababu zake pia kumposti mamake na Diamond na kuongea haya maneno ambayo ameyazungumza kwamba anampenda sana mke wake. So imefurahisha pia kwa namna moja ama nyingine. Naamini kuna watu ambao mmefurahi kuiona hiyo posti ambayo ameposti Uncle Shamte, na wale ambao mlikuwa mnajiuliza maswali kama hawa watu watakuwa sawa, pia naamini mtakuwa mmeamini kwamba sasa hivi hakuna matatizo kupitia hiyo posti, kwa sababu wapo watu ambao wanaamini pia kupitia Instagram ile mbaya. Yaani kuna mtu anaamini chochote ambacho kinafanyika Instagram ni real life. So kupitia wale ambao wanaamini kwamba ni real life chochote ambacho kinaonekana Instagram, basi mimi naamini hili mtakuwa mmeliamini sana baada ya kumposti mama yetu, bibi yetu pia wa taifa, bibi yake na Tiffah, mama yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tuishie hapa jamani, tupunguze kidogo maneno. Unajua pia maneno yakiwa mengi unawakata stimu hawa watu, ni watu wazima, ifike sehemu waishi maisha yao jamani. Nimeona comment nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya niseme leo sitazitaja, sitazimention kwa sababu ya time, na lakini pia nikiwa na time nyingine basi nitajitahidi kutaja baadhi ya raia na nitajitahidi kumention baadhi ya majina kwa zile comment ambazo zitakuwa zina ukakasi, sijui niseme hivyo tunaelewana, basi mimi nitajitahidi kuzifanyia kazi. Kupitia pia The Thing nambari 1 Gossip, hakikisha hapo down unadropisha comment yako na sisi tunaifanyia kazi pia, kwa sababu moja kati ya njia nyepesi ya sisi na wewe kuwasiliana ni wewe kudropisha hapo down comment yako. Tuna maandishi mekundu pia pembeni, hakikisha unabonyeza hayo maandishi kwa ajili ya kusubscribe, lakini pia pembeni yako mkono wa kulia hapo down kuna kengele ambayo una turn on notification kengele. Hiyo ni kwa ajili ya wewe sasa kupata hizi info zetu muda wote ambapo tunaziachia kutokea hapa mjengoni, na ni matumaini yangu pia kwamba utafanya hivyo na uweze kuwa kwanza pia kuenjoy na hizi moment zote kutokea hapa kwetu mjengoni Gossip Unlock. Kesho naamini ndio ile siku ambayo Huenda ikawa bora zaidi kwako kuliko leo. So never give up mtu wangu, popote ambapo unakuwa upo. Usisahau kuvoti kwa ajili ya Diamond Platnumz kupitia BET Awards. Asante.